Sana Abdullahi Yusuf Saini, niko Ramadhan, nilikuwa nimefunga na sasa nataka kukula zaidi.
Omos. Ndugu wa Joho mdogo. Ukafungua.
Sijakula siku hizi, tukuli mchana, tunakula usiku, tunaongea usiku. So kitu yenye iko ni hivi, mimi nataka niongee mambo ya Jowi.
Abdul.
Mimi kama Abdul Judge, ulifanya kitu ya maana,
Abdul.
You are wise. You are wise.
ulifanya kitu ya ukweli bwana.
Kitu umekula leo nitafute ile jana.
Tuache kudanganyana, kifo ni kifo. For example, mwenye alikata hiyo kesi ni mama. Mama alipiga hesabu akaona huyu mtoto angekuwa ni mtoto wake, na ule msichana mwenye aliuliwa alikuwa msichana mmoja. Sasa hata wakina msichana wanaona kumbe kuna haki Kenya. Tuweze kudanganyana, sijui mnasema sijui wanaume wananyanyaswa. Bwana, wache ukweli ibaki ni ukweli bwana. Mtu akifanya makosa ibaki ni makosa mtu amefanya. Binadamu sio kuku inachenjwa. Ingekuwa umeua hata dogi, tukasema ni sawa. Binadamu, mama yako anakubeba kwa tumbo yako mwezi 9, mtu anakuja na kuua na sekunde. Atukupeleka kotini umeua, watu wanasema oh, koti imefanya vibaya bwana. Mama ulijaji hiyo kitu vizuri. Mimi kama Moses akababa 1 hour na kusupport 100 plus 100%. Wewe sasa hivi unapiga mdomo ati Jowi yafaa afungwe. For example, kwa huyo msichana mwenye aliuliwa angekuwa, wacha demu wako, angekuwa ni sister yako ama mamako, wewe ungesemaje?
Ni demu yako ungejiua.
Sasa nasikia mnapiga mdomo ati oh, jaji amefanya kumbafu nyinyi. Wachana kutupima akili bwana. Mtu hajaua dogi, ameua binadamu. Bado mnakuja hapa sijui oh, Jowi afaa afungwe. Funga! Judge, funga. Kitu kama ni mbaya ibaki ni mbaya. Hatuwezi kuwa tuna support dhambi. Mtu akifanya kitu mzuri, wacha ibaki ni kitu mzuri. Ule msichana aliuliwa vibaya kama kuku. Ati watu wakiongea ati ni mbaya, ati ni mwanaume. Kwani mtoto kwako kwa tumbo ya mama yake anajua anazaa nini? Wacheni kutupima akili. Leo nimeona tunadanganywa ati mafuta wamepunguza. Mwenye unasema umepunguza bei ya mwenye ameongea akasema ati William Samoei Ruto amepunguza bei ya mafuta. Kitu ya kwanza, wewe sio Mkenya.
Ni bandia, kwenye bandia.
Kwa nini nasema hivyo? Mtu apate kitu ikiwa 90, atoe 90 apeleke 110. Alipata ikiwa 70, atoe 70 apeleke 110, atoe 110 arudishe 100. Bado napiga mdomo oh, ati amepunguza. Mpaka Sudi mwenye hajasoma anajua tu hiyo kitu sio kweli. Unajua kuna unaweza danganya mtu na mtu anatu kitu namwambia sio ukweli. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Bei ya mafuta hakuna kitu mnatuambia mmepunguza bei ya mafuta. Na leo nimeona madaktari walikuwa mgomo. Mgomo wenye mlikuwa, nikaona polisi wanafanya msako ya madawa. Wanaingia kwa chemist wakitafuta madawa. Wachukui madawa, walikuwa wanachukua condom.
Very shameful.
Hawakuwa wanachukua dawa, walikuwa wanachukua condom. So sijui serikali inataka ukimwi tuue. Unafikiria ati wamechukua box, wameweka na blada, imewekwa kwa gari, ati ni dawa. Tuongee tu ukweli. Polisi ni kama sisi. For example, dawa ikiwa ni 1000. Uambie polisi, by the way umenipata na dawa, nitakupea 900. Kwani polisi atakuwa mjinga aje achukue dawa aweke kwa gari? Na tunataka tuambiwe. Tumesikia mara mingi bangi imesikwa. Tujaiona mahali yenye bangi inachomwa. Tujaiambiwa bangi zinaenda wapi. Saida siku so, wameseka dawa. Utasikia hii kesi itaenda 10 years. Hautasikia. Bangi zimeshikwa. Pombe tujaona penye pombe.
Wakimwaga pombe wanamwaga maji, wamwagi pombe, wanarudi tena wanauza. Unasikia sijui bangi imeshikwa, sijui bangi imeshikwa sijui 10 million. Hatujaiona moto inachoma bangi, hakuna.
Za bunduki tunaona.
Hakuna. Ya pembe za ndovu tumeona zikichomwa, tumeona. Bangi tujaona ikichomwa. TUNATAKA TUAMBIWE bangi zikishikwa huwa zinapelekwa wapi? Pombe zikishikwa zinapelekwa wapi? Ati sasa hivi tunaambia ati mnashika dawa. Mimi nimeona na macho yangu wamefanya msako. Na saa hii kitambo wakati tulikuwa tunaenda maandamano, watu wanashikwa wanawekwa ndani. Ukikuja kutoa unalipa kitu kidogo unatoka. Saa hii hatuendi maandamano ngo, mtakuwa na njaa zaidi bado. Na saa hii polisi wataanza kutembea door to door. Door to door. Kama hujafanya makosa utapata mbele. Unatembea ovyo ovyo, utauliza kwa nini unatembea sel? Wanataka pesa. Serikali inataka pesa. Na watatumia njia zote
Kupata pesa.
ya kupata pesa. Upande mmoja mimi na support kitu Ruto anafanya. For example, tulienda Mama Lucy, watu waliungua hapa Embakasi. Tukachukua wagonjwa tukapeleka kwa hospitali. Hakuna madawa. Watu wamefungua, kila mtu amefungua ati akona inaitwa aje? Inaitwa hao watu Mombasa wanakanga. Inaitwa aje?
Chemistry.
Chemistry.
Umesikia inaitwa aje?
Chemistry.
Ongea na nguvu, hujakula lunch, inaitwa aje?
Chemistry.
Kwani huyu jamani mwenda wazimu.
Chemist.
Sisikii. Inaitwa aje?
Chemist.
Chemist.
Chemist. Duka ya madawa.
Duka ya madawa. Sawa, hiyo ni mtu wa Siaya original. So madawa walikuwa wanachukua. Sasa ukienda kila mahali imeandikwa dawa. Imeandikwa nini? Dawa. Sasa sijui ni dawa ya kienyeji, sijui ni dawa gani. So serikali pande moja mkifanya mzuri tunasema mkifanya kitu mzuri tuna support. Mmefanya kitu mzuri. So William Samoei Ruto
Dr. William. Bandia.
ati Dr. William.
Dr. Bandia.
Haya, sasa umesema Ruto ni doctor.
Doctor.
Nataka uniambie ukweli ya Mungu. William Samoei Ruto ni doctor ya nini?
Veterinary doctor ya ng'ombe na ya mfugo.
Doctor. Sasa unataka kusema William Samoei Ruto ni doctor ya ng'ombe?
Ya mfugo, doctor ni doctor.
Sawa.
Yes.
Honorable. Honorable. Agwamo Thiring'inyi.
Baba.
Agwamo Kekonea. Agwamo Kidi Kibudi. Agwamo Ngama Thogwonyre. Agwamo Ndwaro Kothe. Baba ni engineer.
Wa nini?
Na si engineer ya gari, engineer ya ndege.
Agwaza ndege.
Raila Amolo Odinga si engineer ya gari.
Ni welder, ni welder.
Baba ni engineer ya ndege.
Baba ni engineer wa welder bwana. Ye mtu adrisa na nini na mlango.
Mtu nasikia anasema oh, Raila Amolo Odinga ati ni engineer ya kuchoma milango.
Ya welder.
Shame on you.
Na mtungi ya gazi. Hiyo ndio kazi ya baba.
Honorable Raila Amolo Odinga.
Doctor engineer. Doctor.
Honorable engineer.
Doctor engineer ya mtungi. Ya mtungi ya gazi.
Engineer.
Ya milango.
Engineer.
Agwas.
Agwambo.
What done?
Baba ni engineer.
Engineer Idrisa.
William Samoei Ruto ni doctor.
Akichoma mwizi apiti.
Ya ng'ombe.
Na nimeambiwa leo Ruto ni doctor.
Bandia.
Dr. Ng'ombe.
So for example, Honorable Raila Amolo Odinga, baba naenda. Saa hii Raila atakuwa na kazi. Kazi ya engineer itakuwa ni mingi.
Hakuna mtu
Kazi ya engineer itakuwa ni mingi.
hakuna kitu kama.
So Honorable Raila Amolo Odinga, baba wewe ni engineer. Na kukuwa engineer ni ngumu kuliko kukuwa doctor.
Daktari ni mwezi 6, mwaka 6 bwana.
So nataka niambie, unaweza kuwa wewe ni doctor ya ng'ombe, wewe ni doctor ya kuku,
Engineer ni kitu ya mwaka 2. Ujuzi ambao umezaliwa nayo.
Panya.
wewe ni doctor ya dawa ya kienyeji.
Bado ni doctor, daktari daktari.
Hizo bado ni doctor. Mimi sijasikia ati wewe ni engineer ya baskeli, wewe ni engineer ya pikipiki, engineer ni ya ndege.
Daktari daktari.
Hawa watu wasia wanakanga aje hawa?
Wewe ndio umepiga.
Hajakunywa uji.
So Honorable Raila Amolo Odinga, gwamukiri kibudi, motho gwonyre, monga motho gwonyre, Agwambo thuon wuon opong'o piele ot.
Summarize.
Mimi ningependa, nilishangaa mama yangu mwenye alinizaa,
Ah.
Hakumuona Raila.
wanaume ni wengi,
Aha.
sijui mama yangu kwa nini hakuona Raila Amolo Odinga.
Aha. Baba yake ndiye alikuwa rafiki yake mpenzi zaidi.
Hapana, angewacha baba yangu aende kwa Raila Amolo Odinga.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa hivi ningekuwa na magorofa,
Baba alikuwa busy, alikuwa anachora, alikuwa anafanya kazi ya welder Russia.
Ungekuwa na marenji.
ningekuwa na gorofa.
Marenji.
Mama yangu saa zingine alinikosea sana.
Angepatana na mamako wapi? Baba mamako alikuwa Siaya, baba alikuwa Russia.
Honorable Raila Amolo Odinga, baba, wewe unafikiria sasa hivi wasichana wangapi wanataka tu azae na Raila Amolo Odinga?
Hakuna kitu kama hiyo.
Na wasichana wangapi wanazaa na Raila Amolo Odinga kwa ndoto?
Lekwe.
Wengi, wengi. Jina ya Raila Amolo Odinga ukiita umelipa rent.
Hapo ndo kweli.
Jina Raila Amolo Odinga ukihisi njaa useme ndo baba umeshiba. Jina ya Raila Amolo Odinga.
Jina ya Ruto.
Jina ya William Samoei Ruto ukiita William Samoei Ruto ukishiba chwa njaa direct.
Njaa. Kinguni. Chwarni.
Ukiita jina ya Rigathi Gachagua hospitali direct.
Hata tak. Heartbeat.
CEO. Atiegi.
Biwo.
Eh. Mara kwanza mbona kwa miti.